Kura hii imeonyesha kwamba inawezekana mtu yote ambaye anaishi na ulemavu kuwa mtu yote katika nchi ya Kenya. Historia ya Kenya itarekodi ya kwamba kura ya 2022 mtu ambaye anaishi na ulemavu wa ngozi aliweza kuchaguliwa kupitia kwa kura ya wananchi. Hii ngozi yetu inakaa kama mzungu, kama wazungu. So Wakenya kule kwetu wakiniona wanaona tu mzungu, wakiniona wanaona tu investor, nimekuja kuinvest kwao. Lakini nafurahi ya kwamba hii uzungu pia imeweza kunisaidia kujiuza, sababu unajua nilikuwa napita pale mara moja tu na watu wanakumbuka kwamba mzungu alikuwa hapa, na wale competitors wangu wanapita karibu mara sita, lakini hakuna mwenye anakumbuka walikuwa. Nilikuwa naambia watu, wewe usiende kutafuta jina langu, usitafute nembo yangu, wewe tafuta tu sura. Na hiyo ilinisaidia sana kupita hiyo kura. Kile ambaye ilipatia msukumo ni kwanza nilianzia huko nyumbani kwenda primary. Nikakuwa ngumu sababu kule bodi ya kuandika sikuwa nasoma, naweza kuiona. Wanafunzi wenzangu wanielewi, walimu pia wanielewi, wazazi pia waelewi vizuri huyu mtu ni nani, huyu kijana wetu ni nani. Ndio pia mimi nikasema siku moja kubadilisha hii maisha yangu hii, nataka nikuwe mwanasiasa. Nikaanzia hapo kuanza kuingia kwa zile club za kudebate. Kuna wale ambao waliona hii si wakati wangu, kuna wale ambao pia waliona ya kwamba wakaona huyu kijana huyu hawezi, wacha tafute mtu mwingine wa miaka 50 au miaka 60, maybe ndiye anaweza vaa. Mimi nimefurahi, nimeshtuka kwa sababu sikutarajia hata siku tatu tangu atangaza, lakini bado network haishiki. That's why nataka niwaambie safari yangu hii haifiki hapa. Hapa mbele najaribu kupanga panga maneno kidogo nione kutakuwa haja hapa mbele.